Na tukiangazia yanayojiri mahakamani, kesi ya ulaghai inayomhusisha Chris Obure ilitajwa tena mahakamani ili kuthibitisha iwapo upande wa utetezi uliwasilisha mawasilisho yake. Wakati wa upande wa utetezi uliomba mahakama kuchukua muda wake katika kuzingatia mawasiliano yake na kuchelewa kutoa uamuzi wake kuhusu iwapo washtakiwa wana kesi ya kujibu. Ombi hilo lilikataliwa kabisa na upande wa utetezi uliomba mahakama kuzingatia msururu wa mashtaka yaliyowasilishwa katika mahakama ya mazingira na ardhi kutokana na madai ya kesi hiyo ambayo ilisababisha kampuni mama za mshtakiwa wa kwanza, baadhi zikiwa ni za Marekani, katika kupanga mikutano mwezi Oktoba mwaka huu ili kujadili namna ya kuendeleza na hivyo kulazimika kuahirishwa kwa kesi hiyo ili kujibu uamuzi. Naam, tukitoka mahakamani napata fursa ya kutupa jicho madukani. Nitakuwa narejea katika sehemu ya pili hivi punde ambapo nitakuwa nazamia sehemu ya mazungumzo leo.